Ũkĩlai tũmweteele.
Haya. Asanteni sana. Mheshimiwa Munyaka, mbunge wetu wa Machakos Town, wabunge waheshimiwa wenzetu walio hapa, wafanyabiashara wa hapa Machakos, Baito muyaseo, muyaseo inge, muyaini museo, na mavinda onthe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi. Asante sana. Bas, kwanza mimi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu, ametupatia nafasi, tumefika hapa Machakos. Nataka nimshukuru mjumbe wenu, Bwana Muvango, huyo wa Muvangoni, kwa kushirikiana pamoja na mimi na Mheshimiwa Kawaya ili tuweze kufika hapa siku ya leo tuweze kuongea biashara. Wenu mara mkiona mwanasiasa mnatamani kusikia mambo ya siasa, lakini leo sijakuja hapa mambo ya siasa, nimekuja hapa mambo ya biashara. Na nimekuja hapa mambo ya biashara kwa sababu wakati nilikuja hapa katika kanisa Jumapili, baada ya kanisa nikienda nyumbani, nikasimama pale nikakuta huyu mama Elizabeth alikuwa anauza mambo yake, biashara yake pale, na nilikuwa na haja ya kununua mahindi kutoka kwake. Tukaongea kidogo, nikamwambia ya kwamba niko na haja na kununua mahindi, akaniuzia, na baadaye kukawa na urafiki kati yangu na huyu Elizabeth kwa sababu ya vile niliona anafanya bidii na hiyo biashara yake. Baadaye Mheshimiwa Munyaka na Kawaya wakapanga kukutana na yeye, akanieleza ya kwamba anafanya biashara, stoki yake ni pesa fulani, yeye ako na deni kidogo ya hiyo stoki yake mahali fulani. Akaniambia mtoto wake ambaye hajamaliza standard 8 ama alimaliza standard 8 hakupata nafasi ya kwenda form 1. Nikamwambia huyo mtoto atafutwe tuweze kumpeleka shule. Na vile vile tukaongea mambo yake ya vile alikuwa anataka na tukakubaliana. Lakini baadaye Mheshimiwa Munyaka na Kawaya na huyu Mweni nikamuuliza, na wenzako ambao mnafanya biashara na wao kule Machakos? Wakaniambia kuna wamama, kuna vijana mahasla kama yeye ambao wanafanya biashara hapa na pale, wengine wanauza hii, wengine wanafanya hii, wengine wanafanya hiyo. Na nataka nimshukuru Elizabeth kwa sababu alinieleza kama inawezekana, Bwana Hasla, tafadhali ungekuja pia nikusanye watu wachache kama 10, 20 hivi, Pia tuweze kujua vile tunaweza kushirikiana na pia unaweza kuwasaidia. Baada ya kuongea na Mheshimiwa Munyaka nikamweleza pangeni kama watu 200 hivi wafanyabiashara wale wadogo wadogo wa kule mashinani. Na mimi nikafurahi kwamba Mheshimiwa Munyaka pamoja na huyu Elizabeth wamepanga ili nipatane na wale wafanyabiashara wengine wanaofanya biashara kama ile ya Elizabeth. Na hiyo ndio sababu yangu ya kufika hapa. Mbeleni tulikuwa tumekubaliana na Munyaka ya kwamba mpange nitatuma Munyaka. Lakini wakati Munyaka alinieleza asubuhi, nikamwambia wacha nichukue muda kidogo nikuje nione hawa wafanyabiashara. Na nimefurahi sana, nimeambiwa sasa sio wale 200 wamekuja, wameongezeka na wengine. Unajua saa zingine ukipanga kuzaa mtoto pengine Mungu anakubariki unapata mapacha. So ulikuwa mmefanya mpango ya moja ukapata baraka ya mbili. Nafikiri ndio imetendeka katika hii kiwanja leo hapa. Lakini nilikuwa na mpango ya tuone vile tunaweza kusaidiana. Mimi nataka mnisikize kwa makini watu wa Machakos, kwa sababu nimesema sijakuja leo hapa siasa sana, nimekuja leo tuongee mambo ya biashara. Tunaelewana? Na tunataka tuongee mambo ya biashara kwa sababu tumekubaliana Kenya mzima. Pale mbeleni niliwaambia hawa viongozi wenzangu, hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi kila wakati. Kiongozi fulani atapata nini, kiongozi fulani atapata nini, kiongozi fulani atapata cheo gani, kiongozi fulani atakuwa na mamlaka gani. Haiwezekani kuwa Kenya ni ya viongozi peke yao. Kenya hii kuna viongozi ambao ni wachache, lakini vile vile tuko na wananchi wengi mamilioni. Ni lini mambo ya huyu mtu mdogo, mwananchi mdogo, mambo yake itazungumziwa tarehe gani, siku gani, mwaka gani mambo ya huyu mtu mdogo itazungumziwa? Ni mnanielewa? Na ndio tukasema tutabadilisha hii mjadala katika Kenya. Na hii mjadala haiwezi kuendelea kuwa ati mazungumzo katika Kenya ni ya vile tutabadilisha katiba, fulani apate cheo, viongozi wagawane mamlaka, na hiyo ndio Kenya itakaa namna hiyo. Hapana. Nyinyi mnanielewa? Na ndio tunasema lazima tubadilishe hii mjadala ili badala ya kuongelea mambo ya viongozi pia tuongee mambo ya wananchi. Walikuwa wanafikiria ni mchezo wakati niliwaeleza serikali ya 2022 itaundwa na mahasla. Hawa mama mboga hawa, watu ya bodaboda hawa, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini ndio wataunda serikali ya 2022. Walikuwa wanafikiria ni mchezo. Sasa wamejipata mahali pabaya, kwa sababu saa hizi wanahangaika huko kwa maboardroom wakitafuta sijui tuungane na nani, sijui tuungane na nani, sijui tupange namna gani. Mumesikia wakilalamika ati wasipojipanga hii watu ya wheelbarrow watahama na serikali. Sasa mimi nataka niwaambie vizuri ndio tuelewane vile tutaunda hii serikali. Kalonzo na Raila na Musalia na wale wengine wanatafutana ili waungane, wagawane vyeo na wagawane mamlaka. Na hii timu yetu pia Tunajipanga na Elizabeth huyu na Kitise hapa na hawa mahasla wa bodaboda na wale wengine wa kuuza mboga, na sisi pia tunajipanga, sio kugawana mamlaka, sio kugawana vyeo, kubadilisha uchumi ndio kila mtu aweke pesa yake kwa mfuko. Nyinyi mnanielewa? Yes. Kwa sababu kwani mtu akikuja kutafuta Kalonzo hapa na mimi nikuje nitafute Elizabeth ama huyu Kitise, iko makosa? Ama kwa sababu Elizabeth awezane na mamlaka, anataka tu biashara, biashara, asomeshe watoto na asonge mbele. So wale waungane wagawane mamlaka, sisi tuungane tubadilishe uchumi. Ama mnasemaje watu wa Machakos? Sijui kama tunakubaliana. Ndio mimi nataka niwaambie hivi. Hapa Machakos County, wakati tumechukua usukani 2013, tulikuwa na barabara nyingi ambazo hazikuwa na lami. Hapa tumejenga barabara mpya kilomita karibu 350 mpya ya lami Machakos County. Vile mumesikia Munyaka akisema, hapa Machakos watu walikuwa na stima 2013 walikuwa watu 61,000. Leo tumefikisha watu 166,000 wako na stima hapa Machakos County. Ni mnanielewa? Tumejenga technical training colleges karibu 5 mpya. Tumepanua mambo mengi hapa Konza. Kazi kubwa inaendelea ya kujenga hapa Konza kwa manufaa ya kutafuta nafasi ya kufanya kazi kwa wananchi na watoto na vijana wa Machakos na wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Hiyo kazi yote tumefanya. Lakini mahali imefika sasa, tulikubaliana 2018 ni lazima sasa tubadilishe. Mbali na kujenga barabara, mbali na kujenga stima, mbali na kuweka stima na kuunganisha stima, mbali na maji. Na hata saa hizi nikiongea na nyinyi, town yenu hii ya Machakos tumeweka shilingi bilioni 1.5 ya maji na sewage system ya hapa Machakos town. Tumeweka milioni 600 ingine Mwala, mambo ya maji town ya Mwala, mahali huyu muungwana anaitwa Kawaya anatoka, tumeweka huko hiyo pesa. Mambo haya yote yanaendelea ya kujenga reli, kujenga barabara, kuunganisha stima, kuhakikisha kwamba kuna maji, lakini lazima vile vile tufikirie vile mwananchi mdogo mwenye hana kazi atapata kazi namna gani, mwenye hana biashara atapata pesa ya kufanya biashara namna gani. Nyinyi mnanielewa? Na tulikuwa tumepanga kuanza hiyo kazi 2018. Tulikuwa tumepanga mambo ya housing, kuhakikisha kwamba kuna kazi nyingi ya vijana, kazi karibu milioni, kati ya milioni 2 na milioni 3. Tulikuwa tumepanga ya kwamba tuweke pesa kwa kilimo ili tuhakikisha kwamba wafugaji wanazalisha zaidi, wakulima wanazalisha zaidi, ndio wapate mapato zaidi. Tulikuwa tumepanga ya kwamba tunaweka universal health coverage ili kila Mkenya awe na uwezo wa kulipa bima ya afya, kupitia bima ya afya walipe gharama ya hospitali. Lakini wanaume wengine walikuja wakatuambia ati kufanya housing ndio vijana wapate kazi si priority, ati kupanua kilimo si priority, ati universal health coverage si priority. Wakatuambia ati priority ni kubadilisha katiba ndio wapate vyeo, ndio wagawane mamlaka, hii ingine ya wananchi ati ingoje. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo project imeendelea miaka 4 tukizungukana. Wakatuletea reggae, nobody can stop reggae. Oh, oh.
Tubadilishe katiba ndio ipatikane cheo hii, ndio ipatikane cheo ile. Naye Mungu ni nani, my friends? Sasa hiyo ngome yote ya reggae na hiyo sarakasi yote ya kutafuta vyeo na kutafuta mamlaka ili kugawana, wakihujumu ile mpango ingesaidia mwananchi mdogo, Mungu akasimamisha reggae. Kwani nyinyi hamna imani Mungu alisimamisha reggae? Si walipitisha na kivumbi kwa County Assembly? Si wakapitisha kwa fujo huko National Assembly? Sasa iko wapi? Si imekwama? So mimi nataka mjue hivi, nataka tuelewane, kwa sababu hata mpaka saa hizi bado hawana aibu ya kwamba walisambaratisha ajenda ambayo ingepatia vijana kazi, ambayo ingesaidia mkulima apate mapato zaidi, ambayo ingesaidia mwananchi apate vile ya kulipa gharama ya hospitali. Wakijaribu kutuambia ya kwamba priority ni kubadilisha katiba, wapate vyeo na wagawane mamlaka. Na leo wanataka kutuambia wako na mpango ya kupeleka Kenya mbele. My friend, kama wewe umesambaratisha agenda ya kupatia vijana kazi ya housing, umesambaratisha mambo ya food security ambayo ingeweka pesa kwa wakulima na wafugaji, umesambaratisha mambo ya universal health coverage, wewe uko na mpango gani ingine ambayo inaweza kubadilisha Kenya? Vyeo na mamlaka ya kugawana kwa viongozi itabadilisha Kenya kwa njia gani, hasa maisha ya mtu mwananchi mdogo? Iko vile itabadilika? Iko vile itabadilika? Ndio mimi nataka niwaambie, siasa ya ukabila ndio imeturudisha nyuma, na ndio tunasema wakati huu hawa watu wametuuzia siasa ya ukabila na vyeo na mamlaka kwa muda mrefu. Lakini Waswahili wanasema mjinga akierevuka mwerevu wako mashakani. Leo wananchi wa Kenya wamejua shida si ukabila, shida si katiba, shida si vyeo ama mamlaka, shida ni uchumi. Tukitatua uchumi, tuhakikishe ya kwamba uchumi inabadilika, tutaweza kupata nafasi ya vijana wafanye kazi, tutaweza kupata nafasi ya kila mtu afanye biashara, na tutakuza hiyo uchumi kuanzia hapa chini mahali mwananchi wa kawaida yuko. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo ndio mjadala inaendelea katika Kenya hii. Leo mimi nataka niwaambie wale ndugu zetu ambao waliingia katika mpango yetu ya serikali 2018, wakakuja wakasambaratisha mpango wa housing ambayo ingepatia vijana kazi, wakasambaratisha mambo ya kilimo ambayo ingeongeza mapato kwa kilimo na tupate export ya mambo ya kilimo ambayo ingesaidia wananchi katika universal health coverage. Nataka niwaulize, kabla hawajaongea na sisi, waombe msamaha kwanza, kwa sababu ile walituambia ni priority ya kubadilisha katiba ndio ipatikane mamlaka na ipatikane vyeo, ndio imeleta sisi mahali hapa tulipo sasa, kwamba madeni inarundika, vijana wanahangaika, kina mama wanahangaika, uchumi imeenda chini kwa sababu ya utapeli wao, kwamba walikuja wakabadilisha agenda ya serikali na wakabadilisha priorities ambazo tulikuwa nazo. They need to apologize to the people of Kenya before they tell us anything else they want. Na badala ya kuomba msamaha, sasa wanatupigia debe ati oh, tunapanga hapa kuungana, tunapanga pale kuungana, tunapanga pale kuungana. Unganeni, lakini sisi na hawa mahasla tunawangojea. Ama mnasemaje watu wa Machakos? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu ya kwamba safari hii Hatubadilishi katiba. Safari hii tunabadilisha uchumi. Ndio kila mtu awe na pesa kwa mfuko. Na ndio mnasikia tunasema bottom up. Tunaanza na mwananchi mdogo pale chini. Tumeanza na wadosi siku nyingi na mamlaka na vyeo, wao wamefaidika, wananchi hapa wamehangaika. Leo tunasema tunaanza na mwananchi. Nyinyi mnanielewa? Leo nimefika hapa kwa sababu gani? Kwa sababu ya biashara ya mtu mdogo kama Elizabeth Kitise na hawa wengine wote. Tumeelewana? Na nimekuja hapa ndio muelewe. Mimi ni deputy president wa Kenya. Na mimi si mjinga. Nyinyi mnanielewa? Na sio ya kwamba nimekosa kazi ya kufanya. Nimekuja kufanya hii ya huyu mtu mdogo kwa sababu ni ya muhimu. Tunaelewana? Na leo tutawasaidia na pesa ya kufanya hiyo biashara. Tuelewane. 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 Sawa sawa. Lakini ile that is, hebu tuelewane. Leo tunawasaidia na pesa kidogo ya kufanya hiyo biashara. Lakini ya muhimu zaidi, mimi nataka mnisikize kwa makini. Ya muhimu zaidi, hii tunafanya hii leo ni ile ya kujaribu. Kuanzia mwaka ujao hatutakuwa tunakuja hapa na pesa yetu ya mfuko. Tutaweka pesa ya serikali ya kusaidia biashara zenu. Nyinyi mnanielewa? Mimi naona hamjasikia vizuri. Nataka mnyamaze kidogo ndio niwaeleze vizuri. Kuanzia mwaka ujao, na nataka usikize wewe mtu mfanyabiashara wa Machakos. Kuanzia mwaka ujao hatutakuwa tunawaita hapa ati tunawapatia 5,000 5,000, hapana. Next year wewe utakuwa na nafasi ya kupata 20,000, 50,000, pesa ya serikali. Kwa sababu tumesema tunataka kuanza na mtu wa chini. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Sikizeni. Na mimi nasema hivi. Leo tunaweka pesa ya serikali kwa CDF na tunapatia mjumbe awe patron. Pesa ya serikali ambaye inajenga shule, inajenga facilities zingine, kila constituency zaidi ya shilingi milioni 100 kila mwaka ya CDF ya kujenga shule. Mwaka ujao, mbali na milioni 100 ambayo tutapatia Munyaka kama mjumbe wenu ya kufanya CDF, pia tutaweka milioni 100 ingine ya kusaidia biashara zenu. Na haitakuwa Nairobi, itakuwa nyinyi wenyewe. Vile kamati ya CDF iko hapa inaamua ni shule gani inapata pesa ngapi, nyinyi wenyewe ndio mtaamua ni kundi gani, sako gani ya kina mama gani watapatiwa milioni 1, wengine watapatiwa 50,000, wengine watapatiwa 500,000. Nyinyi wenyewe mtaamua, kwa sababu we want to deliberately deal with poverty at the grassroots. Nyinyi mnanielewa? Na nimekuja hapa mwenyewe niwaeleze, mniangalie macho, ndio mniulize next year, Bwana Hasla, wapi milioni 100 yetu ya watu wa Machakos constituency? Nyinyi mnanielewa? Wakati wale wengine wanapanga vile watafanya alliance ya kugawana mamlaka na kugawana vyeo, sisi hapa tunapanga coalition yetu ya watu wa mama mboga na wale wa bodaboda ya kuona vile kila biashara ya kila mtu itasonga mbele. Tofauti yetu Na wale wengine ni kama usiku na mchana. That is the reality. Nyinyi mnanielewa? So mimi nataka mnielewe, tutembee namna hiyo. Mimi nataka vijana wanielewe vizuri, vijana wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Because that is the future. Nyinyi ndio kama mambo yatakuwa magumu, yanakuwa magumu zaidi kwa vijana ambao hawana kazi na kina mama ambao hawana kazi. Si ni kweli? Na tumekuwa tukizungumza mambo hii yote miaka hii yote na hakuna kitu inafanyika. Mimi nataka niwaambie, najua kuna mtu anaweza kusema kitu na ukose kuamini. Mimi nataka niwaulize hivi. Tumejenga reli, Rais Kenyatta pamoja na mimi na serikali. Tumejenga reli, tumejenga barabara mmeziona, tumeunganisha stima mmeziona, tumefanya kazi ya Technical Training College mmeziona. Hii ninawaambia, hii ya biashara zenu mtaona kwa macho vile mnaona zile zingine kwa macho. Na nimefurahi sana kwamba nyinyi mahasla wa Kenya mumelazimisha hata wale walikuwa wanatuimbia reggae saa hii wanatafuta lugha ya uchumi, kwa sababu wameelewa wananchi, wameelewa wananchi, wamewapata ile story ya reggae na tibim na tialala na kitendawili, wananchi wamejua hapa hakuna maneno, maneno iko kwa uchumi. Sasa mi nimeona wameanza kutafuta lugha ya uchumi. Mimi nawaambieni karibuni tuongee lugha ya uchumi, na msikuje na makasiriko, kujeni polepole. Hapa hakuna haja ya makasiriko, na hapa mwananchi ndio kusema, sio nyinyi. Ama namna gani watu tunaelewana? So mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu tumepata nafasi hii. Nataka nimshukuru huyu Mama Elizabeth. Wakati aliongea na mimi ndio nikapata nafasi ya kusema wacha nitembelee watu wa Machakos. Na nataka nimshukuru Munyaka kwa kupanga ili tuweze kukutana. Muvango. Si namna hiyo? Na mimi nakubaliana na wale wamesema hapa, mtu kama amefanya standard 8 anapaswa kwenda form 1. Sasa si huyu Munyaka alimaliza standard 8? Sasa hata akikosa school fees, si mumchangie basari? Ama ama namna gani? Tutafanyia yeye mchango aende form 1. Ama namna gani? Tumekubaliana? Na pia mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu ya kwamba tutatembea hii safari pamoja, na sisi tunataka kuweka hali ya amani. Kuna watu wengine wanaogopa mahasla, wanaogopa mama mboga, wanaogopa mtu ya kinyozi, wanaogopa mtu ya bodaboda. Mtu ya bodaboda ni mtu ambaye ni mfanyabiashara kama mwingine. Ama namna gani? Sisi wote ni watu wa kutafuta vile ya kuishi na vile ya kuendesha maisha yetu mbele. This hustler nation is not a threat to anybody. Ile adui tuko naye ni umaskini. Hatuna adui na mwananchi Mkenya mwingine. Ama namna gani? Tumekubaliana? So mimi nataka tuachie hapo. Nimefurahi sana kufika hapa na nawapenda sana. Nawapenda sana. Nawapenda sana. Si namna hiyo? So wale wengine wakati wana, si unajua kila mtu anatafuta rafiki na mtu ya kuungana naye. Sasa wakati wale wadosi wanapangana na wadosi wengine, mimi na mimi napangana na mahasla hawa. Huko mbele tutakutana. Ama namna gani? Tumekubaliana? Tuungane. Tutatembea pamoja. Sisi wote ni watu ya UDA. Na sikizeni, chama ya UDA ni chama ya mahasla wote na haina kabila.
Na haina dini, na haina sehemu, na haina region. Ni chama ambayo inaunganisha watu wote ambao nia yao ni kubadilisha uchumi, ndio tuweze kupeleka Kenya mbele, kila mtu akiwa anajivunia kuwa Mkenya. Hatuwezi kukubali ya kwamba wengine wanavumilia, wachache wanajivunia. Hapana. Ama ni aje, mama? Tumekubaliana? Tuko pamoja? Eh? So, mimi nimeshukuru sana. Sasa nafikiri hiyo mpango ingine nitawacha na Munyaka.